Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Karibuni, karibuni kwenye chaneli yetu hii Jifunze Ujue. Ili kupata vitu vingi kupita kwenye chaneli hii, basi naomba usubscribe, bonyeza alama ya notification, like na kucomment na kushare pia. Leo tutajifunza jinsi gani unaweza kumvuta mkeo ama mumeo aliyekukimbia. Watu wengi wamenitafuta kwenye chaneli yangu hii, namba yangu ya simu wakanipigia, ukaniambia mwalimu, twakuomba utuletee azma ambayo inaweza kumvuta mke aliyomkimbia mumewe ama mwanamke aliyokimbiwa na mumewe. Nimeona sio mbaya, nimekaa nimechunguza, nikasema kuleta kwenu neno hili au jambo hili sio mbaya. Ila niseme tu, kama unamvuta mwanamke wa nje kufanya uchafu ama mwanaume, dawa hii haifanyi kazi. Dawa hii inafanya kazi kwa yule aliyokimbiwa na mumewe ama mkewe. Maanake watu wengine huchukua hatua mbaya, wengine hufika mahali hujinyonga, wengine hujinyonga kutokana na upendo au na mapenzi. Unakuta mtu anatumia ulevi kupitiliza ili kuondoa stress, kwa sababu kakimbiwa na mkewe, kaachwa na mumewe, hufika mahali hujinyonga. Wanawake hunywa sumu. Inategemea kila mmoja anachukua hatua yake. Lakini kiukweli kuleta video vuta umpendaye, kwamba aliyekukimbia, ikiwa ni mwanamke akimbiwa na mwanaume, ikiwa mwanaume kakimbiwa na mkewe, basi dawa hii tafadhali naomba utafute kitu kama hichi, zafrani. Ukishapata hicho utafute na karatasi nyeupe kama yapo chini, halafu utafute ujiti wa kuandikia kama huo, zafarani, ujiti wa kuandikia na karatasi nyeupe kama yapo chini. Baada ya hapo tunakwenda kwenye somo husika. Tunakwenda kwenye somo husika. Ndugu yangu, dawa yenyewe ni hii. Dawa yenyewe ni hii. Utachukua utaandika hivyo. Baada ya kumaliza kuandika utatamka maneno yapo chini. Tawakkalu ya khudamu hazi asma bijalbu kulubu, namvuta moyo, pengine Hafsa mzaliwa na Saida au Halima mzaliwa na Mariamu, unatamka neno hilo, au Ahmed mzaliwa na Maimuna, illa mahabbati fulanati binti fulanati bihaki hadhi asma. Hapa bijalbu kulubu, mwanzo hapa mwanzo, utaandika jina la mhusika anaovutwa, anayevutwa utaandika jina lake hapa, anayevuta utaandika jina lake huku, Na maana hapa unaandika jina la mhusika na la mama yake. Kama ni mwanaume utasema Muhammad bin Mariam, tujalie mfano. Kama ni mwanamke utasema Mariamu binti Zainabu, tujalie mfano. Huku utaandika vile vile kwa anayevuta ataandika jina lake huku. Usitokafanya kinyume nyume kawa wewe mwenyewe unajivuta kwa huyo mtu baada ya wewe kumvuta huyo mtu muhusika. Basi ukishamaliza kuandika vyote hivi utatamka maneno haya kama yalivyo. Baada ya kumaliza, tafadhali soma Alhamdu mara 31. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbal Alamin, nirahisishie jambo langu. Utasoma Alam Nashra mara 31. Utamswalia Bwana Mtume safi kabisa, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim mara 100, kumtaka Mwenyezi Mungu akujalie swala zima hili, akuvutie mkeo kwa wepesi ama mumeo, ili usije ukajinyonga au ukatafuta madhara mwingine. Kama ndugu yako imefika hatima hii, unaweza basi ukamfanyia au akafanya mwenyewe, basi hawezi, anaweza kutafuta kwenye namba zetu Zantele ya 6 19 19 42. Vile vile tunapatikana kwenye WhatsApp. Vile vile ndugu zetu wa Kenya na nchi nyingine, aanze kwa alama ya jumlisha 255 16 16 42. Hata kama una jini lisilotoka tutafute. Hata kama unasumbuliwa na uchawi wa siku nyingi tutafute. Hata kama umefungwa kizazi kiushirikina tutafute. Hata kama umevunjwa nguvu za kiume kiushirikina tutafute. Hata unasumbuliwa na tatizo lolote lililokuwa sugu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana hadi mwisho, lakini upate afya yako na uzima wako. Tunapatikana Zanzibar, Panaitwa Chuini Jela Mawimbini. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, karibuni nyote, mnakaribishwa, nyote mnakaribishwa kwa tiba mbalimbali. Msiache kutupigia, msiache kutufuatilia. Naomba subscribe, bonyeza alama ya kengele, notification, like na comment, na watumie wenzio video hizi waweze kujifunza. Kombe hili au azma hii sijaficha kitu, ni azma mujarabu, wengi wamefanikiwa. Ukifanikiwa nami nitumie kwa chochote utakachojaliwa bwana rafiki yangu, kwa sababu mapenzi unaweza ukahonga gari hata 3 4, nyumba za kifahari, mashamba, kwa mapenzi. Kwa hiyo usione tabu na mimi kunitumia kama sadaka gari au pesa au bwana kiwanja au bwana wewe tunakutumia 500,000 au milioni au milioni 5 au 10,000 50,000 kama sadaka utakachojaliwa. Manake mke anauma, unataka kupoteza uhai wako kwa sababu ya mke, basi tafadhali utapofanikiwa usiache kwa sadaka yako. Tafadhali, ahsantum, tuwasiliane.